Katika sehemu iliyopita Mr. Gundi anatueleza ya kwamba kesi ambayo ilikuwa inamwendesha, ambayo ilimhusisha yeye na Mmasai, kesi ambayo ilimalizika kwa Mr. Gundi kulipwa fidia ya shilingi 50,000 na Mmasai kupata kifungo cha miezi 6 nje. Mr. Gundi aliamua kuachana na kesi hiyo kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuifungua tena kesi hiyo kwa kutoridhishwa na hukumu ambayo ilitolewa. Kwa wakati huu Mr. Gundi anaendelea na maisha yake na sasa yuko Rufiji akifuatilia kazi juu ya fani yake ambayo aliisomea. Mr. Gundi atafanikiwa kweli kupata kazi hiyo atakapowasili Rufiji ama itakuwaje? Nikukaribishe sana katika sehemu ya 27 ya simulizi yetu, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli yetu.
Wa Mchengerwa, huyu mtu mkwewe nani, mkwewe nani, Mama Samia ana manesi ndo nani kule ndo mbunge kwa ana ndo mbunge kitu yeye kwa ana nani, kuna barabara anatengeneza kule.
Mm. Mm.
Kwa akanipigia simu, njoo bwana, kuna mradi wa Mchengerwa. Nikamwambia sawa, nitakuja. Kweli nikajipanga panga, mimi nikatoka nikaenda paka kule, kwenda kule kupeleleza ule nani ule mradi hivi na vile, kaonekana kumbe mradi wa siasa, yani ni mradi ambao yani hauko kabisa kusema, yani ni mradi ambao uko slow slow, yani maana ni kama wa kampeni.
Mm. Ndiyo.
Basi nikamwambia sasa tunafanyaje? Wakati huo kumbuka nimetoka tu nani, nimetoka tu Kisaki, nimetoka tu bwawa la umeme, yani bado yani sina hata muda, maana nimepita kama miezi mitatu. Basi sasa yani hata kimfuko yenyewe nikawa bado siko vizuri.
Mm.
Nikamwambia sasa hapa kurudi sasa hivi sio kweli. Nikasema nitulie tulie, nimetulia tulia kwa sababu ilikuwa msimu, ndo msimu wa maembe. Nimetulia tulia. Tumekaa kwa sababu nilipofika tu pale nani, kwa sababu kijijini mimi si nilitokaga mdogo.
Ndiyo.
Nilitoka mdogo, sio mdogo sana lakini nilitoka mdogo. Kwa hiyo nilikuwa japokuwa nilikuwa naenda likizo, lakini hapo hapo na nilivyoenda tipu hiyo nilikuwa kama miaka 4 nyuma sikuenda. Basi nilipofika pale ikabidi nitulie.
Mm.
Watu sasa wakaniambia, yani wewe huwezi amini, bibi yako alikuwa analalamika kila siku. Hivi mimi Idi atanizika kweli huyu? Mimi aniziki huyu. Umeona? Mimi Idi aniziki siku anaambia kama kweli amepangiwa kuzika atakuzika wewe. Nikamwambia si unajua bibi naye, kwa sababu hata mimi kuna kipindi kwa nikiongea naye ananiambia, ah bwana wewe vipi bwana, mbona hauji sio nini na nini? Yani unajua tena mabibi unajua mpaka anatoa laana, mimi nikifa usinizike kwa hasira.
Mm.
Basi ukimpigia simu, bibi nimekutumia hela nunua sukari, nyoko wewe. Umeona? Ananitania pale, mwenda azimu wewe, ufanye uje. Kwa hiyo kwa utani nikamwambia bibi naye utani utamweza. Basi nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili bibi akaanza kuumwa. Bibi akaanza kuumwa, na akapata yani kuna ugonjwa si ndio utu uzima si vipi.
Mm.
Umeona? Sababu siku hiyo alikuwa bibi ni mtu mzima, yule bibi kwa haraka haraka.
Mm.
Yani yule hata miaka 100 na akafika. Lakini huwezi amini anafanya shughuli zake na anaishi na mumewe.
Yo,
Kuna babu anaishi naye. Ukiachana na babu yetu sisi, sababu hivi kumshuhudia, ukiachana na babu yetu sisi ambaye mzaa mama yule, kuna babu yetu mwingine ambaye alitulea sisi baada ya yule kuachana, ambao kipindi kile napelekwa makando babu yetu ndo alikuwepo na bibi.
yule imefikisha mahakamani yule. Ndiyo. Mm.
Alivyokufa yule ndo akawa huyo babu, ina maana huyo ni babu watatu ambao mimi namjua.
Ndiyo.
Umeona? Basi kwa hiyo babu naye ni wa muda. Basi kwa hiyo bibi amepata ule ugonjwa akiwa na yule babu. Semekana usiku alikaa akaanza fujo sijui nini kikili kikili, kaanza fujo mule ndani, kazi zinapiga za ukorofi. Kabidi mjomba amchukue akamleta kwa dada. Kwa dada pale akaa nakaa naye hivi na vile, kama unavyojua bwana, kifo kinakuwa kinatafuta sababu. Basi bibi tumekaa kaa naye pale siku hiyo.
Mm.
Kuna siku katoka kaenda kachoma vitu vyake vyote.
Mm.
Kachoma nani walikuwa na, kwa sababu kule wazee wana nani yao sio ya kulipwa, sio wanalipwa, sio wale wazee wenye umri mrefu akaenda kachoma vile kadi zote kwenye ye mwenyewe.
Sasa huyo.
Kuna siku mwanae alikuja, kumbe alimwambia, mwanangu, nakupa hela yangu ya sanda kabisa, mimi nikifa sitaki ninunuliwe sanda, sanda yangu nanunua mimi mwenyewe. Kwa mzee nani yule mjomba alivyokuja, mjomba wangu mimi ambaye tumbo moja na mama yangu, akampa shilingi elfu alimpa 40,000 mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Akamwambia nenda, siku nyingine njoo, kuna hela nyingine nitakupa. Siku hiyo mjomba anakwambia ni jana mimi nitaka kuja, maana hapo wakati tunaongea mjomba sasa kashakuja, mama yake Choma nguo moto, vitu vyote kachoma moto. Ndio ambia wewe amini, huyu kachoma vitu vingi, kachoma hela huyu.
Mm.
Kwa nini hamjamzuia? Nani kampa kibiriti? Kaambia bwana huyu anakuwa na kibiriti chake cha kuvutia tumbaku. Kaambia huyu kachoma hela, kachoma kadi, kachoma nini. Basi tumekaa kaa siku tena, yani ikawa anafanya matukio tu. Siku tumekaa akawa ametoroka, akawa anatoroka.
Mm.
Watu wakaenda wakamkamata, yani kama nyumba ya 10 huko anataka kuondoka. Umeona? Basi kwa pale kwa tukawa tunaishi na hivyo hivyo kwa makini.
Mm.
Siku tumekaa akaja yule nani, akaja yule mmewe sasa, maana walikuwa wanakaa kwenye nyumba nyingine hapo, yeye sio mbali.
Sio mbali.
Hapo alipokuwa anakaa alikuwa anakaa kwa dada yangu ambaye nikitoka mimi yeye. Basi kwa alivyokuja yule kumtembelea pale, kama mimi sipo sasa, mimi nipo kwa blaza.
Ndio.
Mimi sipo pale, mimi nipo kwa blaza yangu ambaye akitoka yeye mimi. Na yeye akai mbali, yani nyumba ina maana kama nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ina maana ukikaa mlangoni hivi na dada akisimama mlangoni mnaonana na mnasalimiana vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nyumba zao hawajajenga mbali mbali. Yani viwanja viko karibu.
Mm.
Mimi niko nyumbani sasa nimelala. Si unajua tena nishatoka kwenye makikili kikili, kwa hiyo mwili bado yani una nani, yani uchovu ni nikaa nipo ndani nimetulia.
Mm.
Basi maana mimi usiku waga silalagi usiku, yani kutokana na mikesho nilokesha kule kwenye kampuni, mimi nafanya kazi kwenye mradi wa mwendokasi.
Mm.
Nilivyokuja hiyo nani huyo nani hiyo wapi hiyo bwawa la umeme, kwa hiyo nilikuwa kama yani kama imeniathiri mimi usiku wa silali. Mimi utachezea simu na mwingine hadi saa 9, saa 10. Kwa hiyo naanza kulala bwana unakuta saa 1 au saa 12 ndo naanza kulala. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimelala ndani. Mida kama saa ngapi? Ilikuwa mchana niliamka nikala, nilipokula nikaa nipo tena chumbani kwangu nimetulia. Mida kama saa 11 naitwa, mjomba, mjomba, watoto wa mdogo wangu, wa dada yangu.
Mm.
Mjomba, mjomba njoo, mjomba njoo. Naambia nini? Nyaungando, kwa sababu bibi yangu alikuwa anaitwa Nyaungando. Nyaungando, mimi nimepata bahati. Yaani mimi babangu mimi anaitwa Ungando. Anaitwa Ali lakini ukoo wao Ungando. Na bibi yangu na yeye ni Nyaungando. Kwa hiyo ina maana mimi yani upande wa mama Nyaungando, upande wa baba Nyaungando. Tena hata kuna kipindi bibi alikuwa akimtania, ndio usinitanie. Mimi dada yako usinitanie kwa sababu wewe unanitania mimi Nyaungando.
Ndio.
Umeona? Wewe kwa upande ndio bibi, ile upande mimi dada yako. Tena yani inapaswa mimi usinitanie. Ila mimi kaga kuna muda mnataniana, kuna muda ana change. Baba mimi sitaki unitanie.
Ndio.
Umeona? Basi bwana njoo, njoo bwana Nyaungando ana nani huku anampiga mwenzie. Mimi kwenda nakuta Nyaungando kamkunja yule mumewe.
Mm.
Anamuuliza wewe kwa nini umeniacha? Vipi? Mimi nafika pale yule bibi vipi? Ambia huyu kumbe yule mzee kipindi anaishi na bibi alikuwa tayari ana kuna bibi mwingine, alikuwa anatoka usiku anaenda kwa bibi mwingine.
Mm.
Umeona? Sasa bibi ile ilikuwa kama unajua tena wazee nini, afu wazee zamani walikuwa tuseme upendo, yani sijui nisemeje, yani kwa yake yeye alikuwa anaona kitu hiki mbona kama kitu, afu naye kutokana alivyokuwa anaumwa alikuwa anaona kama amemtenga hivi, mpaka anamuuliza kwa nini wewe kama mbona kama umenitenga tokea nimekuja hapa leo ndo unakuja hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mimi sasa kamkunja, mimi kabidi niingie, nikamwambia bibi, hebu mwachie kwanza, shida nini? Akaniambia mimi nataka nijibu huyu kwa nini amenitenga au kwa nini ameniacha, kwa nini ameniacha mwenyewe. Nikamwambia simwachie. Akaniambia mimi simwachie. Nikamwambia bibi, nikatoka sija nilivyoona vile wameshikana vile vile, mimi nikatoka nikaenda nikakaa pembeni yao, nikawa nimekaa chini. Nikamwambia wewe babu, wewe kaa hapo, wewe bibi mwachie. Mimi ananisikiliza sana, bibi yangu alikuwa ananisikiliza sana, na nahisi katika wajukuu ambao tulikuwa labda tuna damu zinaendana mimi, sababu alikuwa apiti mdomoni bila kunitaja.
Mm.
Nini mjukuu wangu? Mara mwisho alikuwa tunaongea kwenye simu japokuwa hatuelewani, lakini unamuona kabisa ni mtu ambaye umeona, yani hataki kukaa mwezi wiki bila kuwasiliana na mimi. Basi nikamwambia mwachie, akamwachia, akaenda kukaa pembeni. Umeona? Nikamuuliza yeye shida nini? Akaniambia bwana, mimi huyu tokea nimekuja huku mpaka leo hii, umeona, mpaka leo hii hajaja kuniona, ndo anakuja leo. Umeona? Na kwa nini aniache? Na nasikia sasa hivi sio ana mwanamke mwingine, sio hivi na hivi. Sasa bibi wewe una wivu? Mimi si nipo. Nitolewe ndazimu wako, kwa mimi naongea na wewe. Basi tumekaa pale, akasa bibi nikamwambia sikiliza bibi, huyu hajakuacha. Huyu wewe umekuja huko kwa sababu ya magonjwa, unaumwa. Sasa hivi wewe uko vizuri, afuata hivyo afya yako Bado wewe unaumwa na kingine, wewe mzee sasa hivi. Wewe huyu mwanaume anahitaji vitu vingi, anahitaji kupikiwa, anahitaji kufuliwa, anahitaji sijui nini, anahitaji vitu vingi.
Mm.
Wewe kwa hapo ulipo unaweza kufanya?
Ndio.
Ah, mimi naweza kufanya. Nikamwambia bibi, wewe huwezi kuvifanya hivyo vitu. Umeona? Sasa hivi huyu labda akatoka ndoi, kwa sababu babu mwenyewe naye mtu mzima, lakini kuna kipindi anatoka anaenda mapolini, anakata miti, anakuja anatengeneza vitanda vya kamba hivi.
Mm.
Anatengeneza vitanda vya kamba. Umeona? Nikamwambia huyu umeona mwezi anaenda, kuna kipindi anaenda polini huko anarudi anataka maji ya kuoga. Wewe unaweza kwenda kuchota maji. Na maji yenyewe ndo anachotoa. Sema kwa kipindi hiko ambacho mimi nimeenda ilikuwa tayari umeme upo, mabomba yapo mtaani, lakini kwa pale nyumbani kuna sehemu ya maji ya chumvi tu.
Mm.
Ukitaka maji ya kunywa kuna sehemu kidogo mbali kidogo unaenda kuchukua maji ya kunywa.
Ndio.
Kama pale umeona shida basi uende mtoni. Na mtoni yenyewe ndo mto Mamba huo, mto Rufiji huo. Mamba hatari.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia bibi, huyu wewe kuna muda anahitaji maji ya kuoga, anahitaji nini, wewe unaweza? Mimi naweza sio nini. Nikamwambia sasa sikiliza bibi. Mimi waga mtu wa challenge sana. Nikamwambia sikiliza bibi, sababu si bibi yangu.
Mm.
Nikamwambia sikiliza bibi, mimi nakupa mtihani. Kama utauweza. Hivi unajua kama mjukuu akiamua jambo ina maana hata mtoto anakuwa ana haki. Yaani hata mfano hivi labda itokee msiba au itokee nini, mjukuu uweke mgomo, watoto wana haki.
Mm.
Yaani wewe mjukuu ndo unakuwa na nguvu kwa bibi kuliko mtoto wake.
Mm.
Yaani unaweza kusema bwana bibi yangu 1 2 3 na watu wakufanyaje?
Mm.
Wakakusikiliza. Yaani mjukuu anakuwa na, ukiachana na utani, ila mjukuu anakuwa na power kikwetu sisi.
Nguvu.
Nikamwambia bibi sikiliza, mwanao si ndo kakuleta hapa.
Ndio.
Mimi nakupa mtihani. Ukisonga ugali umeiva vizuri huyu akala, mimi leo leo tunaita bodaboda tunakupakiza, unarudi mbilini kwako, unarudi kwa mumeo. Sawa, haina shida. Kamuita dada yangu, ya Amina niwashie moto. Na Amina kaenda kawasha moto. We kaka, huyu ataweza kupika ujana tu hapa alikuwa anatetemeka hapa, uji yenyewe unampa anakunywa anatetemeka. Ataweza? Nikamwambia atajua mwenyewe. Basi kawashwa moto pale. Huwezi amini. Yule bibi imenjuka sufuria pale kakorogea. Yaani sema tu ndio hivyo, kwa sababu hii simulizi ni ya simulizi, sio nani, sio video. Lakini hadi video picha huwezi amini. Nimeambulia hadi picha video hiyo anasonga ugali. Bibi huwezi amini kakaa jikoni paka akaanza kusonga ugali. Kasonga ugali, kamaliza. Mboga ilikuwa pale, mboga ya jioni ilikuwa haijapikwa. Nikamwambia dada, chukua hela inaenda kanunue samaki. Akaenda akatuma mtoto akanunua samaki. Akaitwa samaki pale ukaanga. Nikamwambia wewe mwanaume kaa hapo tule ugali. Mimi mwenyewe nimeweka kama matonge manne, nimekula ule ugali, ugali umeiva. Kipindi anasonga ule ugali huwezi amini. Mpaka majirani wa pale, kwa sababu bibi yangu mimi ni mcheshi sana. Yaani ni mcheshi sana. Naweza nikasema hata mimi labda nimechukua kwake. Yaani mtu wa watu sana. Kwa hiyo kuna majirani, kuna wadada dada walikuwa wamekuja pale.
Mm.
Hey, Idi, huyo bibi yako ana wivu huyo, si nini? Basi dada hivi alikuwa anasonga ugali. Ah, staff. Jamani bibi. Bibi ulikuwa unaumwa hapa paka tunakubeba bibi wewe, tunaenda tunakuogesha bibi, nguvu huna. Leo bibi unasonga ugali. Jamani kaka, chukua video umuonyeshe mwanawe. Kwa hiyo ilikuwa kama kituko fulani hivi ambacho cha mwisho bibi yangu alichotuacha nacho. Basi huwezi amini.
Mm.
Bibi katoka kaandaa ule ugali, tumekaa pale pale tulikuwa tunakula. Mimi nikaa namchukua video, anawafukuza watu, tokeni huko mnashangaa nini hivi na hivi.
Mm.
Kawafukuza wale, mimi nikaa nimechukua video, kwa sababu si nimemwahidi ugali ukiwa tayari, mimi ukiiva kwa ule ugali mimi narudi wapi? Kwa mumeo. Na yeye akalangania kurudi. Nikamwambia sawa. Nikampigia boda boda. Nikamwambia kuna namba ya boda boda. Akamwambia kuna jamaa fulani tutamtumiaga. Nikampigia yule. Mpe namba, tukampigia, bwana naomba njoo sehemu fulani.
Mm.
Akaja bibi yule. Yaani ilikuwa kama kituko. Kaja yule jamaa, tukamchukua bibi nampandisha kwenye pikipiki. Bibi anakuambia hataki kupanda. Anaona kama yeye akipanda tutampeleka labda kwa mwanawe, sababu kwa mwanawe kulikuwa ndio kule ambapo anachota maji ya bomba ukitaka ya nani. Umeona ni yani tuseme kama ni kama tuseme ni kama nyumba 200 mbele mbali mbali kidogo, unapita shule afu ndo kwa mjomba.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa anahisi kama tunampakiza kwenye pikipiki tunampeleka kwa mwanawe.
Mpeleka huko.
Basi hawezi amini kamng'ang'ania yule babu, kashikilia msuli wa babu yule. Mimi sipandi, tupande wote. Tupande. Kila unachomwambia yeye, mume wangu njoo, mume wangu, anamshika yule, huwezi amini ile. Ilikuwa kama kituko. Majirani wale wanacheka, wewe Idi wewe, bibi yako analeta vituko leo. Wewe jamani, bibi anarudi mbilini wewe, wa vigelegele nakwambia. Watoto pale wamejaa wanacheka, kuna vijukuu vile vitoto vya dada, mimi mwenyewe mbavu sina, nikaa nachukua ile tukio, huwezi amini, kampandisha bibi yule Kumpandisha bibi bado kamshikilia mume, nikampandisha yule mumewe, nikamwambia wewe babu, kwako umeme upo? Akaniambia beti, maana alikuwa anatumia nani, wanatumia kuna kijisola ambacho kanatumia.
Swala.
Akamwambia beti bwana, zile zishakufaga sio nini na nini, ishakufaga ile sola. Kuna nani pale, kuna nani pale nyumbani pale ilikuwa ya dada, kulikuwa kuna taa pale ya sola. Mimi nikaenda nikaichukua ile, nikamwambia bwana dada, hii leo naichukua. Nikaichukua sababu yana taa nyingine, ile ilikuwa ya mabeti.
Mm.
Tukaichukua taa ya mabeti, nikamwambia, nikampa, kuna dogo pale alikuwepo, nikamwambia tangulia nao kule nyumbani. Akatangulia nao, mimi nikachukua mfuko wake, nikachukua na nguo yake, nikaenda tukapakiza kwenye baskeli, nikampelekea paka kule ambapo wamefikia. Kufika nikamwambia babu, haya mkeo huyo si tunawaacha mkeo, kama unavyojua sasa hivi huyo kuna matatizo ambayo anayo, yani kama kuna muda unakuta anatoka anakimbia mwenyewe. Mara mwisho hapo ulikuwepo hapo, uliona anavyo nani anavyoita timbwili. Akamwambia sawa, umeona. Mimi tukatoka tukawaacha, tumeondoka zetu. Tumeondoka zetu, si tumelala kama kaida yangu mimi kulala na nani nalala asubuhi. Basi nikaa nashangaa tunapigwa simu, kuna mtu kaja anapiga simu, kampiga simu kaka, namsikia anaongea chumbani, hey, vipi wewe kweli, hey, si nani blaza anaita wewe Idi, wewe Idi, toka faster nini, naambia toka faster, Nyaungando tayari huko tayari nini, toka haraka. Nikamwambia ah, vipi kuna nini? Nikabidi nijiandae pale haraka haraka, nimevaa pensi, shati nimeshika mkononi, tembea huko navaa shati langu, kwa twende, kwa sababu ilikuwa sio mbali napokuwa na hiyo nyumba, kwa sababu iko kiwanja ni cha babu yetu, iko kiwanja hiyo sasa ni Ruwe, iko kijiji kinaitwa Ruwe, ni hapo ni center, yani tuseme ndo center yetu yani, umeona. Kwa hiyo kiwanja kilikuwa cha babu yetu. Babu yetu alijenga nyumba kubwa, ilikuwa kama vyumba 7, lakini ile nyumba alishia usawa wa linta, yani nyumba hiyo ya kitambo iko. Kwa hiyo nyumba ikaga haijaisha, alishia hivyo hivyo ikaja imalizia. Kwa hiyo nyumba sasa sisi tulichokifanya walimpaulia tu bibi chumba kimoja, kwa ndo anakaa na mumewe. Basi na kupaua wenyewe wamepaua na nani, wamepaua na makuti, na chumba kimoja ndo akipaua na makuti ili bibi akae. Kuna kipindi wenyewe walipanga ile nyumba waimalizie, waijenge vyumba vyote wavijenge ili kwa ajili ya wajukuu, ndugu, sababu ule mzee alikuwa na wake watatu. Alikuwa bibi yangu ndo mke wake wa kwanza ambaye amezaa watoto wake, amezaa nao watoto watatu, ambaye mamangu mimi, huyo mamake Mbaraka na mjomba.
Mm.
Alafu mke mwingine akazaa naye watoto sikumbuki sana, lakini watoto kama nadhani kama naye watatu au wanne, na huyo mwingine wa mwisho alizaa naye mtoto huyu mmoja.
Moja.
Basi kwa hiyo walipangana wenyewe wakasema ile nyumba tutaijenga, lakini baadaye mjomba akakaa akasema mjomba itakaka ijenge aimalize aijenge, lakini akakaa akasema hapa kama mimi nitaijenga hii mwisho wa siku itakuja kuwa lawama. Unajua nyumba za ulisi, na maana ule uwanja ni wa ulisi, yani watoto wajukuu nini, kwa sababu kuna mfano kama mimi mama yangu si yupo katika ule ulisi, mamangu si hayupo, ina maana sisi inabidi watoto wake ndio tufanyaje, tupate ulisi wa mama yetu pale.
Mm. Ndiyo. Mpate uwezo.
Kwa hiyo ina maana ile kile kiwanja ni kama cha watoto, ni kama cha ile familia. Basi kwa akawa hajakijenga. Kwa hiyo chumba kimoja tulikuwa tumepaua. Kwa hiyo ilivyokuwa vile nini kelele, siku kabidi tutoke sasa tunaelekea kule. Kufika kule tunaona ndo mzee yule kashikiliwa hivi, kashikiliwa na kwambia ni kikili kikili, watu wamemshika. Kuna jamaa mmoja anaitwa huyu aliwahi kumuoa dada yangu, muona, ambaye naye ni marehemu, dada yetu mkubwa, anaitwa Mohamedi, anaitwa jamaa anaitwa Mohamedi, anaitwa Mohamedi.
Mm.
Basi akamshika yule, ina maana yule kama tuna kama ukaribu fulani hivi, ndio tumekuta yule kamshika, ila anamshinda bibi, ana nguvu vibaya mno, ana nguvu vibaya mno. Kikili kikili pale tunafika, babu tena huko naye bidi watu wamshike huko naye, kwa sababu nyumba ile kumbe inasemekana babu alikuwa ametoka, sio alienda wapi, nyuma huko bibi kaenda kawasha moto, kachoma nguo ndani mule mule, nguo zile zote kakusanya yule mzee za kwake, katia moto. Watu wamekaa, yule alikuwa anakufa mule mule. Watu wamekaa nyumba ya jirani, wanaona moshi unafuka, vipi? Ndo anaenda pale, wanaona wanamkuta mlango kaufunga, kikili kikili, uvunja mlango, ndo anamtoa yeye, ina maana kama atakayejiulia mule mule ndani. Basi pale anamtoa pale, wanamweka nje, sisi wengine tunazima zima moto, tunamaliza. Babu ule vipi, hujaumia? Babu mimi sijaumia. Muona tena anasema mimi nina bahati, nilienda kuchukua maji. Alienda na baskeli kukota kwenda kuchukua maji. Narudi ndo nakuta yeka eka.
Umeona? Basi namna pale mjomba akabidi apigiwe simu. Mjomba alikuwa kijiji cha jirani kinaitwa Mkongo. Kutoka Ruo kuna sehemu panaitwa Mkongo.
Mm.
Basi akapigiwa simu, akaja paka pale. Alivyokuja akasema bwana, hapa cha msingi huyu tena mimi simpeleki tena kwa nani, kwa mjukuu wake, nampeleka nyumbani. Basi akamchukua akampeleka nyumbani, akampeleka kwake. Kwa nabii tukatoka tukaenda paka nyumbani kwa mjomba. Kufika pale mjomba sasa bibi akawa halali, kwa sababu yani yule kwanza hata kula alikuwa hali. Inasemekana na siku kama ngapi hajala chakula. Umeona? Yani kwa kula hali. Umeona, ukimpa hivi chakula hali. Ni yule hata kipindi hiko yuko mzima, anaweza akapika chakula kwa sababu si ndio katulea kipindi hiko. Umeona?
Mm.
Yani anaweza akapika hata chakula akapakulia nyinyi, akakaa na sufuria na kwangu. Wewe kula, yani paka uende kama chakula umege, mwambie haki kula umsimamie. Yani si yupo vipi? Yani kama anakula yeye anakula kidogo. Yani wa zamani, yani uko tayari watoto wale washibe, sio yeye. Basi kwa hiyo tulivyofika pale mjomba akasema huyu hajala, inabidi ale huyu. Kaenda akamwambia mama, nikuletee nini? Niletee juisi, kwa sababu na kipindi mwenyewe ameletaga juisi. Yaani kwa kama mtoto hata kipindi hiko mimi nipo pale nani kwa kaka, alikuwaga mjomba anakuja, unakuta kaka ananishtua, mjomba kaja. Mimi natoka naenda pale namsalimia, yupo kwa dada pale akija kumuona mama yake. Kwa hiyo muda anamletea mkate.
Mm.
Umeona, ukisikia anacheka unasema nauliza kaka vipi nyongano, anambia hapo mwanae kaja hapo kamletea juisi hapo ndo unasikia kicheko hiyo. Basi hapo kicheko watu wote hapo mtakuwa hamna maana. Mwanangu, mjomba wangu anaitwa Moshi.
Mm.
Anambia mwanangu Moshi, umeona hawa watoto hawana maana, sijui nini nini. Akiondoka mjomba, wajukuu zangu, si nini nini. Yaani yeye akija mwanae, si wengine hatuna maana. Mjomba akamuuliza nikuletee, nikakuletea juisi yako ile. Akamwambia yeye kaniletee. Kaenda akamletea juisi, akamletea na kulikuwa na alimnunulia na mikate. Kuna ile mikate ya kumimina ile inatengenezwa na mchele ile.
Mm.
Basi akampa ile, akawa anakula kula kula, kala kidogo ile mikate akatupa. Yani si ndo uzee, si ndo Mungu labda alipanga iwe hivyo. Basi ule mkate akautupa, alivyoutupa akasa kama anaita fujo sasa, kulala halali. Umeona, kana anaita fujo. Sababu hata babu anatuambia usiku ule wenyewe usiku wa kulala. Usiku wenyewe ule alikuwa kulala. Umeona, basi aka kama anaita fujo, sababu mjomba akasema hapa cha msingi tumpe kwanza dawa ya kulala. Kuna vidonge gani si vinaitwa vile?
Mm. Mtoni.
Akaenda akavinunua vile, akasaga. Sasa tukawa tunambana meno sasa. Tunambana meno, tumembana meno, tukawa tumemshika, huwezi amini, tumembana meno. Unajua meno ya uzee. Alikuwa mwenyewe na meno yake mwenyewe, alikuwa na meno magego magego alikuwa mengi, ila ya mbele hapa alikuwa kama si kama matano si sita. Unajua meno ya mtu mzima yanakuwa yani yanakuwa makubwa. Basi yeye kumbana si jino lilikuwa linalegea, likatoka jino moja. Limetoka jino moja, Nyongando bwana, paka jino linatoka. Mbona ana nguvu hivi? Yaani kikili kikili huwezi amini. Akampa ile dawa, alivyompa ile dawa kaongea hapo, kuna kipindi yani kama ndo ile anasinzia. Vyote hivyo nikawa nimemchukua kwenye simu na mrekodi bibi yangu vile alivyokuwa anapitia, nikawa namrekodi. Huwezi amini sasa kuna muda anasumbua, anasumbua kweli kweli. Yaani mkimwacha hivi, labda mmemwacha hivi, anaweza akawa anachana nguo, anakula nguo. Muda mwingine michanga anachukua anabugia mchanga, anakula michanga.
Mm.
Kwa kabisa sasa si wajukuu tumkamate, tukawa tumemfunga. Umeona, tumemfunga muda mwingine yani tukajua huyu anaweza hata akajing'ata.
Mm.
Tukamfunga, mimi nikawa nimemchukua nimemfunga kwa nyuma hivi mikono hivi. Basi akawa amelala pale kwenye nani, kwenye godoro. Kalala pale, mjomba akaniambia sasa hivi atalala, yeye anaanza kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tukatoka pale, tukamwambia bwana, kwa watu rudi nyumbani, watu tumetoka wengine na vipensi, wengine tumetoka simu tumeziacha, tutoke nikarudi kule kwenda kuoga.
Mm.
Tumekaa kule, mjomba akatupigia simu. Akamwambia jamani, yani sisi tumetoka tumdogo tumerudi nyumbani tumekaa kama nusu saa. Mjomba akatupigia simu akamwambia jamani, kwa hali ninayoiona ya mama sio hali nzuri. Sababu mjomba ni mtu mzima na mjomba yeye yani naweza nikasema kwa kule Rufiji, ina maana ukiachana na bibi na nani, ina maana yeye ndo alikuwa familia yani ya kule yote, kina kaka nani ndugu zangu ambao wapo kule, yeye ndo alikuwa chini yake.
Mm.
Ina maana ile familia ameweza kuilea tokea kipindi hicho. Nakwambia kipindi kile kuna kipindi kipita njaa, mjomba ndo analeta unga anafanya nini. Kwa hiyo ina maana familia inaweza kuilea tokea anasoma kipindi hicho anamhudumia mama yake.
Mm.
Basi na kuna kipindi mdogo wangu wa mwisho aliumwaga, alikuwa kwa sababu mjomba alikuwa masuala kama ya nani, alikuwa anapiga piga nyama pori hizi. Kuna kipindi unakuta anapata hela, yani alikuwa kama Alikuwa pale, alikuwa na cheo cheo pale, unakuta muda mwingine hela za korosho, alikuwa kwenye bodi ya korosho. Kwa hiyo unakuta akipata naniu, akipata tu hela, yule mdogo wangu anaanza kuumwa. Yaani anadondoka hapo kifafa si kifafa. Akienda tu akaanza kumtibia, hela zimeisha, ugonjwa umeisha. Akajaga na yeye mwenyewe akaja akatuambia, si akatuweka chini, akamwambia jamani, huyu mdogo wenu kuna 1 2 3, na mimi hapa kuna mtu ambaye ananifanyia hivi vitimbi, kwa hiyo mimi namrudisha kwa baba yake. Kwa akamchukua mdogo wetu akampeleka kwa baba yake. Kwa hiyo tukio lile lilivyokuwa limetokea, alafu kingine hata baba yake kamfia mikononi, ambaye mzee wangu mimi mzee bora kamfia mikononi. Maana kuuguza, ina maana mjomba akili ilishakomaa tokea akiwa bado, kwa hiyo anajua, yani anajua huyu mtu huyu ana hali fulani huyu. Akamwambia bwana, jamani, mimi hapa natoka na bibi yenu, namtoa nampeleka katika tiba. Kwa hiyo kama kuna lolote tawasiliana sawa sawa. Basi akamtoa akampeleka kwenye tiba. Kwenda kwenye tiba kule akatupigia simu, jamani kuna 1 2 3 kinaendelea. Kaambia he, tiba huko imekuwaje? Kaambia tiba bado, lakini nimeambiwa nitoe hela. Tukaambia utoe hela tiba vipi? Akasema nimeambiwa tu nitoe hela. Kaambia mjomba, kabla hujatoa hela wewe unaonaje? Kaambia mimi nilichokiona yule jamani bazazi, sababu hataki kuniambia ukweli. Unajua unavyoongea na mtu unamuona katika uso wake. Yule jamaa anambia toa hela ili tuanze tiba, lakini jinsi alivyokuwa anaongea naye ni kama kwenye sura yake kama kuna kitu kinaashiria. Akaja akatoa kiasi kikao, tukamwambia sio kaongee naye unavyoona. Kweli mjomba akatoka akaenda paka kule tena. Kwenda mara ibidi atuite sisi kwa sababu ndo wakubwa kutueleza. Kwenda yeye, lakini mjomba wakati tunaongea tuambia mimi kwa ile jinsi nilivyokuwa naongea naye namuona kabisa yule kuna kitu ambacho anacho. Lakini navorudi tena hii tipu ya pili nitaenda kuongea naye. Kweli akarudi akaenda akaongea naye yule jamaa, akamwambia sikiliza, hela ipo, hela zipo, lakini kuna muda tuangalie ubinadamu. Wewe niambie tu ukweli, mamangu ana shida gani? Niambie tu usinifiche. Mamangu ana shida gani? Kipindi hiko ameenda huko, alienda sababu dada yangu anakaa Ikwiriri. Alienda alimchukua dada yangu kwa sababu ndio kwa ajili ya kwenda kumhudumia. Alienda na shemeji yangu ambaye ni mume wa dada huyo dada yangu. Kwa walikuwa hao wawili. Mjomba alivyorudi kwa aliwaacha wale wapo kule. Basi alivyorudi ndo akaanza kumuuliza jamaa, alivyomuuliza akamwambia bwana, kiukweli bwana, mimi sikudanganye, nikwambie tu ukweli. Mimi hela yako nikiichukua nitachukua tu bure. Kwa jinsi ninavyomuona hali yake, kiukweli hapa mimi naona hali yake kiukweli kwa sasa hivi hatua iliyofikia ngumu, kwa sababu ile inaonekana alikuwa hajala muda mrefu. Umeona? Yaani chakula alikuwa hali. Alafu kingine akamwambia ni hapa kama kuna uwezekano jaribuni tu kuangalia sehemu nyingine. Basi mjomba alivyoambiwa vile akasema si sawa, akamchukua anamtoa sasa, wanamtoa kule kwenye tiba sehemu ya mwanzo, wanampeleka sasa kwenye huduma nyingine, wampeleke hospitali. Wapo njiani, maana yule alikuwa amepagatiwa na nani, dada alikuwa dada yule shemeji ndo alikuwa amemweka kwenye mikono hivi, dada ndo alikuwa miguu ipo kwa dada. Basi wanaenda kwenye gari, wakati wale wanamsafirisha wanarudi, wanaenda huko hospitali. Mjomba akatupigia simu, jamani mimi narudi. Kaambia sawa, tunaenda hospitali. Kaambia sawa. Tumekaa mida kama saa hizo hapo, zimepita kama siku tatu. Nakumbuka ilikuwa kama kwenye saa moja moja hivi. Mjomba atupigia simu, anampigia kaka, anambia Sefu, wewe Idi upo naye? Kaambia yeye. Niwape taarifa tu, bibi yenu ametutoka. Yaani wewe acha. Yaani mimi nishapitia maumivu, lakini da ya bibi alikuwa makali sana. Kaambia bibi yenu ametutoka. Kwanza nilivyomwambia vile nikamwona tu blaza, yani blaza akawa ameishi katika watu ambao wamemfaidi bibi blaza. Blaza ameishi sana na bibi. Yani naweza kusema yani yule ndo alikuwa mama yake, ndo alikuwa baba yake. Yani yule ndo ameishi naye sana tokea mdogo, ameishi naye sana. Pale pale namuona blaza anakata moto, yani blaza pale pale alipomwambia taarifa, mkata taka kama kukata moto, mimi nikamshika. Blaza vipi? Mimi si mtu mzima. Unajua ukishakuwa mtu mzima unaelewa, yani unakuwa chapu kuelewa. Kaambia blaza vipi? Akaambia namuona mtu yani anakosa ile hewa, kama ni mtu wa nje. Shemeji naye anapagawa naye shemeji. Tulikuwa ndani kwa sababu nikamwambia nimtoe, nikatoka nje, nikamweka kwenye kiti, kaambia vipi? Ananiambia da mdogo wangu. Yaani una moyo unachoma moyo. Kaambia nini niambie? Mimi mwanaume mwenzio niambie. Kaambia da mdogo wangu. Bibi, yani yule anasema bibi huwezi amini kashindwa kujizuia. Kilio pale pale.
Kalia mimi mwenyewe pale pale kilio. Yaani hajamaliza anasema mimi mwenyewe nishajua nini kinaendelea. Yaani nikajikuta na mimi moyo yani da. Yaani naweza nikasema kama mtu una nguzo, anasema si una nguzo, basi nasema nguzo zote labda ndio uone kama nguzo zote, kwa sababu sisi mtu ambaye yani kwa da bibi yetu, yani bibi yetu ndo alikuwa tuseme sio kama kila kitu kwa kutulea eti kwa sababu ya shida nini, ila bibi yetu ndo alikuwa kila kitu. Tuseme nini kwa bibi yetu? Basi pale kaanza kulia pale, watu wakasogea, vipi? Watu wakawa wameona pale, unajua majirani wale kwa vipi, ngambia mimi ndo kafariki. Kila unayemwambia anachukua njia yake analia. Kila unayemwambia si pale kujua wanaume tena, wanaume mnapokuwa wanaume nitakao mjikaze.
Lazima ujikaze.
Sasa na mimi kutokana na mimi kwa sababu si nimesoma soma dini, nimesoma soma dini na sheria ya dini hutaki kulia sana, yani kuonyesha unakuwa kama unakufuru. Basi nikabidi sasa mimi ndo nambembeleza kakaangu, naambia kaka usilie sana, unajua huu ni mtihani. Umeona, inabidi hapa kikubwa ni kumuombea bibi yetu, sababu ukisema ulie kwa sababu bado mapema na hii jambo ndo kwanza limeanza. Umeona, kwa yale mambo yote aliyopita, yale yote marahisi, sikumlea wakati anaumwa sio, lakini hili ndo gumu. Yaani mtu anapokuwa anakufa, ndo maana watu wote, hata kama mtu yupo Marekani, yupo wapi, anakuja, kwa sababu hili jambo ni kubwa. Hamna jambo kubwa kwa binadamu kama umauti. Umeona? Na msiba sisi huu ndo tumeuanza, yani hapa ndo imeanza. Tukatoka pale na kaka sana, bidi tuanze tutafute kwa mjomba kule kwa ajili ya kwenda kuwapa taarifa. Maana kule ndo kuna shangazi na kuna dada zangu wengine walikuwa wametoka Ikwiriri, wengi wengi wa watoto wa mama mdogo ambaye akitoka mama yangu mdogo wake, akaambia walikuwa wamekuja pale, sababu walivyosikia taarifa tu ya nani, wengine walikuwa wamekuja pale. Kabla ya msiba bado. Ina maana walivyosikia tu taarifa ya bibi anaumwa, wote tukakusanyika tuka pale. Yaani sisi watu wa pwani tuna kitu kimoja, tukisikia tatizo huwa tunakusanyika. Kwa wakawa wamekusanyika wapo pale. Basi sisi tunafika pale, wale walikuwa bado hawajapata taarifa ya msiba, ila walikuwa pale. Basi tunafika pale, kufika tumeona shangazi. Kutuona tu sisi, unajua watu ambao mmetoka kwenye huzuni mnaonekana. Mimi nika najitahidi sana kujifanya kama najichekesha na nini, lakini sura inaonyesha kabisa wewe una kitu. Gaza iko nje. Kufika tu pale mimi, vipi? Mna taarifa gani? Maana muda mwingi walikuwa wanatupigia sisi. Vipi, mna taarifa gani? Maana kaka si ndo mkubwa. Mna taarifa gani? Ambia kaka anakuja yupo nje. Blaza alivyoingia tupata kusema hajasema. Alivyoingia tu blaza, sababu blaza na moyo mwepesi sana. Alivyoingia tu blaza hajasema. Mimi simwambia walivyoniuliza vipi, kwa sababu taarifa yote jioni ile alikuwa hawajapata. Kwa hiyo tulivyoingia sio kaamini si ndio tuna taarifa kuhusu kule. Basi alivyoingia tu blaza, wale wakawa washapata picha nini kinaendelea. Kilio kilio kilio, yani msiba sikia tu kwa mtu au uchungu usikie tu kwa mtu. Hata waliotengeneza panado nini, yani walitengeneza kutokana na labda huyo mtu maumivu aliyokuwa anayasikia, lakini unakuta muda mwingine hata panado ukinywa unakuta haisaidii, kwa sababu yeye alikuwa maumivu yake yeye ndo akatengeneza hiyo dawa kutokana na maumivu ambayo yeye aliyasikia kwa muda huo. Lakini huwezi ukatumia dawa kuna muda ikakusaidia. Unaona, kuna muda unaweza ukachoma sindano ya ganzi lakini bado ukaganzi uisikie, yani unaona unasikia kabisa yale maumivu. Basi bana, maumivu yalikuwa makali, lakini si ndo wanaume kabidi tujikaze. Kabidi tutoe makochi nje kwa sababu tulikuwa kwa blaza pale. Kabidi sasa taa pale tufunge taa nyingine, tufunge taa nyingine mbele, maana taa ilikuwepo lakini tukabidi tufunge taa nyingine, tufunge taa kubwa pale, tukafunga taa kubwa.
Muongeze.
Umeona, kabidi wale waenda chooni, wakabidi wajaze maji kule bomba pale, kabidi tuunganishe mpira mpaka chooni. Tukatoka pale, pilika pilika za pale. Basi mjomba akatupigia simu, jamani, hapa mimi ndo najiandaa nije nao.
Nyumbani.
Basi katoka pale mida saa kama saa 5 hivi, saa 6 ndo mjomba anaingia. Huwezi amini ule msiba unaingia, mimi nimeupokea, nimemshika bibi. Huwezi amini, yani ile nyama wakati naishika mwili wake, yani unaweza kusema huyu kama mtu, yani kama umeshika sufi, yani unaweza kusema huyu hajafa. Kafa muda na yule akwenda, yani na yeye muda ule ambao amenaniwa alikuwa kwenye nani hakwenda, hakumpeleka nani mochwari. Mwili ule nimeshika ni mwili kabisa, nimeona yani kama nimemshika mtu, yani nyama, unajua mtu alokufa anakakamae. Na mtu ambaye hajafa anakuwa nyama, yani mwili wake unakuwa kama unashikika hivi. Basi shika ule mwili, mimi naona sijui labda mimi tuko tukaa na wengi. Sasa huyu kafa kweli huyu?
Yaani uamini mtu kweli amekufa bibi huyu. Bibi huyu hajafa huyu. Kasema labda anamweka ndani tu, labda wao kuna nini. Basi tumemchukua tumemweka ndani kwenye kitanda chumbani.
Mm.
Kutoka pale kaanza pika pika zingine hivi na vile. Mimi nina kaida yangu moja, yani mimi nina kaida yangu moja. Nikishaumia sana au kuna jambo likiniumiza sana huwa na kaida yangu. Mfano hata kipindi mama Fatuma alivyoniachaga niliumia sana, lakini ikafika kipindi nikajiapiza, nikasema mimi kama mimi sasa hivi inafikia maamuzi, nanyoa kipara.
Mm.
Kipara kikiota nywele hajarudi mimi na yeye tena basi. Kwa hiyo mimi ningeshafikaga maamuzi, ningeshafikaga maumivu makali, huwa nanyoa kipara. Kwa hiyo pale pale ilipotokea ile nani ile, mimi pale pale nikaenda nikanyoa kipara.
Mm.
Nikanyoa kipara. Yaani nilikuwa na maumivu makali makali, nikasema da. Yaani huyu, yani nikasema yani hizi nywele kama kumbukizi. Nikaenda nikanyoa pale. Rudi pale mambo mengine akawa yanaendelea hivi na vile, kaja mpaka siku ya pili msiba pale, tukawa tumezika siku ya pili saa 4.
Mm.
Tumeenda tukamzika, tulivyomzika kaburi wakati linachimbwa, mjomba akasema ili kaburi chimbeni, lakini pembeni acheni nafasi. Acheni nafasi. Yaani mtu akifa mtu mzima kama vile, yani kuna kauli fulani hivi, yani wenyewe wanavyodai, ili si amezikwa hapa, basi pembeni lazima kuache nafasi.
Mm. Mm.
Pembeni pale pale, yani kuna mtu, wale watu wazima wale wakifaga wale, kuna ishara fulani na kuwepo. Sijui sasa, sijui kwa nini, sijui inakuwaje kuweje. Na hata mjomba alisema yani huyu azikwe hapa, hata na mimi siku nikija kufa nizikwe pembeni yangu. Yeyote atakayefa hapa karibuni atazikwa pembeni ya nani? Ya mama yangu.
Kaburi, kaburi la bibi.
La bibi. Basi. Basi wewe mimi tumerudi pale nyumbani. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili ijaisha, kwa sababu yule mamangu mdogo ana mumewe. Mumewe inasemekana sasa huko siko tunaendelea habari ya msiba ya kule tulikuwa hatuna taarifa. Ana mumewe, yule mumewe nasikia alivyopewa taarifa, kwa sababu alikuwa yule mumewe, yani bibi yangu ndo alikuwa kama ndo mama yake. Lolote yani lazima akimbilie kwa bibi, ana shida, ana raha, jambo lolote. Basi huwezi amini ile taarifa, kumbe ile sasa ya kule hatuna habari, watu wameafunika.
Mm.
Kumbe yule baba yule alivyopewa ile taarifa alipoteza fahamu. Yani alilia mpaka akapoteza fahamu, kutokana na yeye alikuwa ndio ana maradhi maradhi, lakini alivyosikia tu msiba wa mama yake kafariki. Yani yule mama alikuwa anamuita mama, sio mkwe tena mama. Basi huwezi amini yule kumbe alikuwa amepoteza nani, yani kama amepoteza amezilai mpaka hospitali. Sasa yule msiba tumezika ile siku jioni. Tumezika siku ile imeisha. Ulipita kama siku tatu.
Mm.
Kama siku tatu. Siku ya nne ndo tunapewa taarifa. Na hapo nakumbuka Mbaraka alikuwa ashaondoka. Alikuwa amerudi kule kusikana na mzee anaumwa, ibidi arudi kumwangalia mzee. Ndo Mbaraka anatupigia simu ya saa 8, anampigia blaza, bwana kuna taarifa ambayo sio nzuri. Nini? Baba kafa. Babake Mbaraka. Ni blaza anakuja ananiambia vile. Wewe acha. Na hiyo kutoka hapo Ruwe kwenda Ikwiriri ni mbali. Bodaboda ukimwambia kwa usiku anaweza kwambia 15,000, 20,000. Kwa mchana hivi shilingi 7,000, 8,000 hadi 9,000.
Mm.
Basi tukatoka pale tukampigia simu mjomba, kwa sababu mjomba ana wake wawili. Tukampigia simu mjomba, simu mjomba haipatikani.
Mm.
Tukabidi tutoke tukaenda hadi kwa shangazi mkubwa. Kufika ambaye leo hayupo hapa. Vipi kuna nini? Ambaye hatuna shida naye, hatukumwambia shangazi. Tukatoka tukaenda kwa mke mdogo, kwenda kwa tukamkuta. Kumwamsha tukamwambia kuna msiba. Nini? Kwa nani? Nikamwambia mzee Pele amefariki. Mjomba kwanza alishika magoti sasa. Huu mwaka wangu. Sababu yeye ni shemeji yake.
Mm.
Ina maana kwa lolote na vile lazima yeye ndo anakuwa kipaumbele kwa nani? Kwa dada yake. Na maana yeye ni mume wa dada yake ambaye amemwachia ziwa. Basi tukatoka pale tukarudi paka kwa mke mkubwa, kumwambia vilio tena. Watu hawajasahau vilio tena, mimi tutoke na mapikipiki. Maana kuna wengine nao walikuwa bado huku msiba hajamaliza.
Ndiyo.
Kabisa sasa watu wahame tena tutoke sisi, tukabidi tutoke, toka mjomba.
Yaani
Kuna mwana wa kiume mkubwa mkubwa tu ameshamaliza form 4.
Mm.
Nikatoka na mimi, nikatoka na Kasefu, tukatoka watu wanne, pikipiki mbili, tukafika hadi pale. Kufika nyumbani Vipi kinaendelea mjomba na nani wakatoka na Kasefu wakaenda kule nani kule hospitali kwenda kuangalia nini kipo.
Mm.
Kufika kweli wakamkuta Mbaraka. Umeona kwenda pale wakamkuta Mbaraka pale, nini kinaendelea, kufanya prosesi za pale.
Baba Mbaraka. Ah.
Pale ikabidi alfajiri watu wakatangaziwa, sababu sisi tulifika mida kama kwa pikipiki hauchukui muda mrefu sana, kama dakika 45 au kama dakika 45 dakika 50 unakuwa umefika kwa pikipiki.
Mm.
Basi kwa kabidi msikitini pale watangaziwe swala alfajiri, jamani kuna msiba wa mzee Pele hivi na hivi, kwa sababu huyo mzee Pele alikuwa hakimu, yani kwenye wale wazee wa mahakama alikuwa hakimu pale.
Mm.
Kitu kama alikuwa hakimu Ikwiriri pale, kwa alikuwa hakimu pale Ikwiriri. Basi kwa anajulikana sana, yani pale Ikwiriri ukifika tu anaenda kwa mzee Pele upotei.
Mm.
Basi katangaza pale, alivyotangaza wale wakatoka kule asubuhi, wakaja wakaleta mwili pale, tukaja tukaona niu tukauandaa pale, watu wakaenda makaburini wakachimba makaburi kaburi, wamaliza, tukarudi pale nyumbani, tukapangilia utaratibu mzima kwenda kuzika pale. Kasemekana anaenda kuzika mida saa 10 kweli, saa 10 baada ya sala ile watu katoka tukaenda tukazika. Sasa kimbembe kilikuwa kwa mdogo wangu, yani kabisa unamuona huyu hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Basi kakaa naye pale tumfariji, bwana mdogo wetu hivi na hivi, umeona ushakuwa mkubwa wewe, ndio kwa sababu kwa watoto wa kiume, kwa yule nani yeye yule nani mzee baba yetu yule, kwa yeye watoto wake wa kiume yule Mbaraka ndo mtoto mkubwa, lakini ana watoto kama 7 hivi, kama sio 7 6, lakini yeye ndo mkubwa.
Mkubwa.
Basi nikamwambia nataka ujikaze wewe mwanaume, nataka ujikaze, kitu kama 5 au 6, nikamwambia jikaze hivi na vile. Basi tukakaa pale, msiba ule ukaisha, tukakaa kikao kama familia tukazungumza. Tulivyotoka hapo tukabidi turudi Rue, nikakaa pale.
Mm. Kipindi hicho wewe ulienda kwa ajili ya lengo lako eh,
Nilienda kwa ajili ya kazi, umeona, japokuwa ndio nyumbani kusalimia, lakini nilienda lengo kubwa kwa ajili ya kazi, kwa sababu utaenda nyumbani ukiwa una hela, ukiwa
kwa ajili ya kazi ya mradi huu wa nini walisema wa umeme kwa ajili.
kwa hiyo mradi wa nani wa Mchengerwa.
Mm.
Basi pale sasa mimi nakaa ndio nikaanza kufikiria yale maneno watu walikuwa wananiambia. Watu walikuwa wananiambia yani wewe bibi yako alikuwa analalamika kila siku, mimi Idi hatonizika.
Mm. Mm.
Watu wakaniambia wewe kama kweli Idi amepanga kuzika atakuzika. Na kweli mimi nimemzika.
Tunaweka nukta hapa katika sehemu hii ya 27 na nikukaribishe sana katika sehemu inayofuata, sehemu ya 28 na sehemu ya mwisho ya simulizi yetu.